Nasikia watu wanakejeli PK Salasya. In Kakamega County ama in Western Region, PK Salasya ndio mbunge wa kwanza kwa kufanya kazi. Mbunge wa kwanza Western ni PK Salasya. Na PK Salasya ameenda tamu ya miaka 2, tamu ya kwanza miaka 2. Na wewe unasema ni mwendazimu, na wewe unatoka Homa Bay na mbunge wako amekula basari ya ndugu yako, amekosa kwenda shule. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ambaye amelelewa kwa umaskini. Kando na ile uendazimu unasemanga ni mwendazimu, ni mchapakazi. Na watu wa Mumias East hawakukuwa wajinga wakachagua huyo mtu. Ni kama tu Kholera Ward. Watu wa Kholera Ward hawatakosea kuchagua mimi. Kando na hiyo kusema tap tap TikTok, maendeleo inafanywa. Pesa inatoka hapo TikTok inasomesha watoto. Pesa inatoka, hatutegemei mambo ya county government itume pesa. Before itume, TikTok imeshalipa pesa ya kusomesha watoto. Na hiyo ndio mambo ya PK Salasya anafanya kule Mumias East. Enda kule uone venye mashule imejengwa. Wamama wamewekewa biashara. Juzi last year ametengenezea mawheelchair walemavu wote mpaka akavaa kule Matungu kwangu. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ametoka kwa familia umaskini na anajua umaskini ni nini. Wewe hata kwa familia yenu hakuna baiskeli na unakejeli mtu mwenye ni mbunge, sitting mbunge ambaye amehakikisha familia maskini kule Mumias East kila mtu ako na baiskeli anaenda naye kwa shule. So Mr. Speaker, ni time ya wazee kwenda nyumbani kuwa advice wa vijana. Wazee wakuwa maadvisor wetu. Tukikosea wanakuja wanasema enda hivi, uende hivi, uende hivi. Mr. Speaker, mada ya pili. Wamesema in Homa Bay County, Homa Bay County, Homa Bay County kwa Gladys Wanga ndio county number 2 kupachika watoto wa shule mimba. Nani nyamaza? Nani? Tafadhali, nani nyamaza? Nyamaza nani? Tafadhali. Mr. Speaker, nani? Tumnyamaza hapo niongee. Tunyamaze. Siwacha nitasimama hapa mpaka dakika ya mwisho.